Ni siku ya 27 mwezi Oktoba mwaka 2022, na kutokana na mapenzi ya Maulana hii leo tunaungana tena kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Karibu mtazamaji, na kuomba uniazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 ili nikujuze yanayoendelea humu nchini na vile vile katika maeneo tofauti. Kwanza tupate vidokezo. Rais Dr. William Ruto awatahadharisha mawaziri walioapishwa leo dhidi ya kukiuka kiapo chao wanapowahudumia Wakenya. Tume ya SRC yajipata kwenye njia panda kufuatia hatua ya kupunguza marupurupu ya maafisa wa serikali na kuongeza yale ya makamishna wake. Na watu 10 wanaswa Kiambu kwa shutuma za uuzaji pombe haramu na mihadarati. Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, kipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ya ishara ama mwenzangu wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Na karibu kwenye taarifa za Darubini. Na mtazamaji, kabla ya kukuletea tuliokuandalia, tunakukumbusha kwamba zimesalia siku 24 kabla ya kuanza kwa dimba la kuwania kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar. KBC Channel 1 itakuletea mechi 28, 18 kati ya mechi hizo ni katika kitengo cha makundi na tutaangazia zaidi timu za Kiafrika na 10 katika awamu ya mwondoano. Vituo vya redio vya KBC vina haki za kutangaza mechi zote 64 kwa lugha unayoipenda wewe na unayoitambua. Na kumbuka kwamba haki hizi zimekabidhiwa shirika la utangazaji nchini KBC peke yake. Na tunapokaribia dimba hilo la mwaka 2022, na kukumbusha kwamba World Cup iko KBC. Na tuanze na taarifa yetu kwambapo Rais Dr. William Ruto amewatahadharisha mawaziri walioapishwa hii leo dhidi ya kukiuka kiapo cha utekelezaji wa majukumu yao. Akizungumza alipoongoza hafla ya kuapisha mawaziri hao wapya pamoja na mwanasheria mkuu na katibu mpya wa baraza la mawaziri, Rais Ruto aliwataka mawaziri hao wapya kufanya kazi kwa bidii, huku akiwatahadharisha dhidi ya kuonyesha mapendeleo kwa jamaa na marafiki wao katika utekelezaji wa majukumu yao.
I, Aden Barre Duale,
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
Rais William Ruto amelitetea baraza lake la mawaziri huku akisisitiza kuwa haliwakilishi jamii bali linawakilisha taifa nzima la Kenya.
You have been appointed and you have sworn that you have been appointed to the Cabinet of Kenya. I know there are regional persuasions, there are community persuasions. I haven't appointed any cabinet for any region or for any county or for any community. I have appointed a cabinet of Kenya.
Kiongozi wa taifa alitoa wito kwa mawaziri hao kufanya kazi kwa bidii bila mapendeleo.
I didn't hear any one of you swear to serve their friends or their families or their regions or their religions. Each one of us here has sworn to serve the people of Kenya. That is the minimum expected of all of us.
Rais Ruto alisema kuwa baraza hilo litalenga kutimiza ahadi zilizotolewa na mrengo wa Kenya Kwanza, huku akitoa wito kwa walioteuliwa kuanza kazi mara moja.
I have no option other than to succeed. Failure is not an option, good people. We have a country to look after. We have a plan to implement. And we have the people of Kenya watching us. So you will have my unqualified support so that you can succeed.
Kuapishwa kwa baraza hilo la kwanza la mawaziri chini ya utawala wa Rais Ruto kunawadia saa kadhaa baada ya mawaziri hao kuidhinishwa na bunge na uteuzi wao kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Aliyekuwa spika wa bunge la taifa Justin Muturi amechukua mahala pa Kihara Kariuki na kuwa mwanasheria mkuu, huku Felix Koskei akichukua mahala pa Joseph Kinyua kama mkuu wa utumishi wa umma. Waziri hao ambao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanatekeleza ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa wakati wa kampeni Ya uchaguzi wa urais mwaka huu. Nikiripotia Darubini kutoka Ikulu ya Rais Nairobi, mimi ni Ben Chumba.
Na Rais Dr. William Ruto amempongeza aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua kwa kuitumikia nchi hii kwa uadilifu. Akizungumza baada ya hafla ya uapisho wa baraza la mawaziri katika ikulu ya Nairobi, Rais alimsifia Kinyua kwa kuhakikisha kuwepo kwa mpito wa amani kutoka kwa utawala wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta hadi kwa serikali ya hivi sasa.
Zaidi ya miongo mitatu, jina la Joseph Kinyua limekuwa likitamba katika utumishi wa umma humu nchini. Kinyua alistaafu kutoka serikali na kukabidhi mamlaka yake kwa mrithi wake Felix Kosgei hii leo.
Your Excellency, sir, with this singular last act, I hand over the mantle of coordinating the public service to a new generation of civil servants. I thank you and your predecessors for according me the privilege to serve in four successful administrations, notably the second, third, fourth administration, and in your position. It has been a profound honor and a humbling journey.
Rais William Ruto alihudhuria hafla hiyo ambapo alimmiminia sifa Kinyua kwa juhudi zake katika kuhakikisha kwamba kuna mpito wa mamlaka usio na matatizo kutoka kwa serikali ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta hadi kwa serikali iliyopo. Kinyua alikuwa miongoni mwa Wakenya walioteuliwa serikalini na hayati Rais mstaafu Daniel Moi ili kuimarisha uchumi wa taifa hili. Kinyua akajitahidi na kupata wadhifa wa utumishi wa umma humu nchini. Akiwa serikalini, Kinyua alihudumu katika nyadhifa tofauti kama vile katibu katika wizara, mkuu wa wafanyikazi katika ikulu na mkuu wa utumishi wa umma. Zainab Said, Darubini.
Na Rais Dr. William Ruto amewahimiza wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza kudhihirisha utendakazi wao kwa kutimiza ahadi zao kwa Wakenya. Rais alisema wakati umewadia wa kuthibitisha kwamba ahadi walizotoa wakati wa kampeni zilikuwa za kweli. Akihutubia mkutano wa kundi la wabunge wa muungano huo katika ikulu ya Nairobi, Rais alisema atapeana kipaumbele kwa ajenda yake ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, huduma bora ya afya, ustawishaji sekta ya utengenezaji bidhaa na uzinduzi wa hazina ya Hasla. Polisi katika kaunti ya Kiambu wamewakamata watu 10 baada ya msako wa wiki moja dhidi ya wauzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya. Kamanda wa polisi katika eneo hilo Perminas Kioko ametoa onyo kali kwa wale wanaoshiriki biashara hiyo haramu kwamba watakabiliwa na sheria. Wakati huo huo, aliwapongeza wananchi kwa kujitolea kuwaarifu maafisa wa usalama na hivyo kufanikisha kutiwa nguvuni kwa wahusika.
Operesheni ya siku 7 katika kaunti ya Kiambu imefanikisha kunaswa kwa misokoto 172 ya bangi, gramu 1940 iliyosagwa, pipi zilizobondwa pamoja na vidonge katika eneo la Githiga, kaunti ndogo ya Githunguri. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Parminas Kioko amesema operesheni kama hizo zitaendelea, huku wakitoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa habari kwa maafisa wa polisi ili kusaidia kutokomeza jinamizi hilo la mihadarati na kumalizwa kwa makundi haramu wakiwemo wahalifu katika kaunti hiyo.
We have a WhatsApp group known as Kiambu Alert, I mean Mulika Alert Kiambu. Mulika Alert Kiambu. If they send any message there, we act on it very quickly. We are ready to ensure that Kiambu County is very clean and we do not want this menace to continue anywhere.
Afisa wanaoshirikiana na wahalifu pia wameonywa wakiambiwa chuma chao kimotoni.
We report them to us and we take action against them very quickly.
We have many, many youth who are crying there. They want to join the services.
Nao wazazi wametahadharishwa huku wakishauriwa kufuatilia mienendo ya wanao na kujua vinywaji wanavyokunywa ili kuwaepusha kunaswa kwenye mtego wa matumizi ya mihadarati na kutumbukia katika kina kirefu cha uraibu. Yusuf Far, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Yusuf Fara ndio inatukamilishia awamu ya kwanza taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, na kuomba usiende mbali, tarejea na taarifa zaidi.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Wamwambia wakili kinyume?
Leo mwanao ndio haji kazini na siku nyingi sana hajakuja kazini.
Yaani leo hii mkoa muita mzembe wakati yeye ndo alofanya bidii mpaka mkapata huyo investor.
Siamini kama Laban anaweza akamwamini huyu mwanamke kiasi hicho kama hawana uhusiano wa karibu.
Yaani Laban simwelewi. I think amechanganyikiwa.
Chochote unachotaka Pili, mimi hukupatia. Kwani kuna shida yote?
Umwambie wakili kila ulichokifanya.
Ma.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini. Na Mahakama Kuu jijini Nairobi imemwagiza afisa wa uchunguzi katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Kevin Omwenga kutafuta picha za CCTV za eneo la Galana Suites, hasa katika siku ambapo mauaji hayo yanasemekana kutokea. Hii inawadia baada ya upande wa utetezi kulalamika kuhusu kukosa kuonyeshwa kwa picha zote na upande wa mashtaka. Kando na hayo, ombi la kujumuisha maafisa zaidi wa polisi kutoka kikosi maalum cha polisi kilichovunjiliwa mbali majuzi katika kesi inayoendelea dhidi ya maafisa wengine wanne wa polisi kutoka kitengo hicho limewasilishwa katika mahakama ya Kahawa.
Ulikuwa wakati wa kuhojiwa kwa shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka Kevin Amenya ambaye ni binamu wa marehemu Kevin Omwenga. Upande wa utetezi ulishtumu ule wa mashtaka kwa kile kilichotajwa kuwa mapendeleo kwa kukosa kuonyesha picha zote za CCTV. Upande wa utetezi uliomba kupewa muda zaidi kutazama picha zote za CCTV kwa ukamilifu, haswa katika siku ambapo mauaji hayo yanadaiwa kutekelezwa.
But what transpired even during the time they were in the house, we've not been provided for. We only got them from the media.
Upande wa mashtaka ulipinga ombi hilo ukidai kuwa hatua hiyo ilikuwa sawa na kumvizia shahidi.
He needed to serve us with a notice of intended production or even marking so that we are also aware of the kind of evidence that they shall rely on that digital evidence.
Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Justice Bononga, mahakama hiyo pia ilitoa maagizo kwa afisa anayefanya uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo, Bashir Boya, kutafuta kanda kamili ya CCTV iliyonasa matukio yote ya siku hiyo ambapo mfanyabiashara huyo aliuawa.
Getting Officer Bashir Boya is hereby authorized to have full access to the CCTV camera footages of Galana management that is relevant to this case and related matters.
You must find room to have this matter. Wakati huo huo, maafisa watano wa polisi kutoka kitengo maalum cha polisi kilichovunjiliwa mbali majuzi, Joseph Mbaya, David Kipsoi, Stephen Matunda, Paul Nuriithi na Simon Gikonyo wamekamatwa na kuwasilishwa katika mahakama ya Kahawa. Maafisa hao watano watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area hadi siku ya Jumatatu ambapo mahakama inatarajiwa kujumuisha kesi yao na kesi inayoendelea ya maafisa wengine wa polisi kutoka kitengo hicho.
Wanachunguzwa kwa makosa ya kupanga njama ya kutekeleza uhalifu kinyume cha katiba.
We filed a review of the decision yesterday before the High Court in Kiambu. We expect that the judge will be able to deal with our review and stop this type of selective prosecution of our clients.
Hatimaye, kampuni ya Dalcom Kenya ambayo inatengeneza vifaa vya kudhibiti kasi ya magari imeshtaki halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa madai ya kufunga akaunti yake ya benki kwa madai ya kukosa kulipa ushuru kutoka mwezi Novemba mwaka 2014 hadi mwezi Julai mwaka 2016. Kampuni hiyo inadai kuwa licha ya kuzuru afisi ya halmashauri hiyo na kuibua pingamizi, malalamishi yao hayakushughulikiwa. Kampuni ya Dalcom Kenya sasa inataka mahakama kuingilia kati ili kuishinikiza halmashauri hiyo kuilipa kwa hasara iliyopata na kwa kuiharibia sifa. Sarafina Robi, Darubini.
Tume ya kuratibu mishahara na marupurupu SRC imeshutumiwa kwa kupunguza mishahara ya maafisa wengine wa serikali huku ikiongeza mshahara wa wanachama wa tume hiyo. Maseneta walitaka kujua ikiwa tume hiyo ina mamlaka ya kujiongezea mshahara, ikitaja hatua hiyo kuwa ukiukaji wa sheria, na sasa wanataka mwenyekiti wa tume hiyo Lyn Mengich kuchukuliwa hatua kwa kukiuka katiba.
Mr. Speaker, sir, the committee should clarify whether the Gazette notice comply with Section 11 of the Statutory Instruments Act of 2013, and two, ascertain whether appropriate consultations with the relevant stakeholders was undertaken, noting that the transparency and fairness principle stated in the Constitution and Article number 235D is applicable to these instances.
There has been serious discussion across this country on the fate and welfare of ECD teachers. That the commission that is supposed to look into the welfare of Kenyan workers and public officers would have demanded a full implementation of the new scheme of service for ECD teachers. But what does this Gazette notice do, Mr. Speaker? This Gazette notice increases the salary of the chairperson of the commission.
This Constitution, Article 75, says, Mr. Speaker, that a state officer shall behave, whether in public and official life, in private life, or in association with other persons in a manner that avoids any conflict between personal interest and public or official duties. So when she increases her own things, how then does it sit with this law, which refuses exactly that?
Is it fair to disable state officers who are carrying out important function by removing allowances that are supposed to be functional for those state officers, Mr. Speaker? Mr. Speaker, to clarify to us that this chair, whether she is fit to hold that public office, when she is adding herself and then hiding all this by trying to make people believe that it is the MPs who are bad. Mr. Speaker.
SRC seem to have an attitude towards state officers and particularly politicians in this country, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we want to tell SRC that we perform a constitutional duty.
I think the committee must come out strongly. The delegated committee, and I propose, Mr. Speaker, let delegated and finance and budget committee come together and give us a recommendation to remove the SRC chair for gross violation of the Constitution, Mr. Speaker, and disbanding the SRC.
Na kamati ya pamoja ya Seneti na Bunge la Kitaifa wiki ijayo itamsaili kwa pamoja Inspekta Jenerali wa Polisi aliyependekezwa. Bunge la Kitaifa hivi leo limeidhinisha majina ya wanachama wa kamati za idara mbalimbali, huku spika akiagiza kamati ya utawala wa masuala ya ndani kukamilisha uchaguzi wa viongozi wake kufikia siku ya Ijumaa ili kumsaili Mhandisi Japhet Koome ambaye amependekezwa na rais kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi.
41 za idara mbalimbali zimebuniwa na kuidhinishwa katika bunge la kitaifa.
All the departmental committees have an average of 15 members. The majority party or the majority coalition having 8 members and 7 going to the minority party.
Moja ya kamati hizo ni ile ya utawala na masuala ya usalama, ambayo jukumu lake la kwanza litakuwa kumsaili mhandisi Japhet Koome ambaye amependekezwa na rais kuwa inspekta jenerali wa polisi mpya.
I want to direct that the committee responsible for security, the committee that will be vetting the Inspector General, be facilitated as early as tomorrow morning to sit and elect their chair and vice chair so that they can get into business with the committee of the Senate to vet the nominee for Inspector General next week.
Kubuniwa kwa kamati hizo kadhalika kunatoa fursa ya kuwasaili makatibu wa wizara wanaotarajiwa kutangazwa na rais.
We do expect that in line with the pronouncement by His Excellency the President on the supplementary budget, that the National Treasury is in the course of preparing a supplementary budget, and we expect to quickly constitute the Budget and Appropriations Committee to be able to consider any supplementary budget that may be sent our way.
Bunge la Kitaifa wakati huo huo Alhamisi limeidhinisha hoja inayopendekeza kutambuliwa na kulipwa kwa wazee wa vijiji.
Kabla chifu, DO au DC kupata habari, mtu wa kwanza anayetafutwa ni mzee wa mtaa, lakini hawajatambuliwa na serikali zilizopita.
Ninaunga mkono wazee wa mitaa watambuliwe na walipwe pesa, na sio hiyo peke yake, Bwana Spika, hata kuelimishwa kwa mambo ya uongozi.
Kamchemenza, Darubini.
Na mtazamaji, kuna gumzo linaendelea hapa ndani ya studio, manake at Ailemoka shabiki wa Arsenal ambaye atatusomea taarifa za michezo tayari uko ndani ya studio. Sasa tunashindana kati ya Manchester United na Arsenal FC. Gani ni wakali? Na mpiga picha hapa dada Shanice ni wa Manchester City. Na kwingineko mtazamaji, ni wakati wa taarifa za biashara, tuangazie hayo. Wakulima humu nchini watahamasishwa kuhusu vyakula kisaki ili kuwawezesha kufanya maamuzi yafaayo. Shirika la usimamizi mwafaka wa ardhi limewashauri wakulima kukadiria kupanda mimea kwa kuzingatia maeneo ambako inanawiri ili kuimarisha uzalishaji. Shirika hilo limehimiza serikali za kaunti kuwapeleka maafisa wa kilimo nyanjani ili kuwaelimisha wakulima kuhusu kilimo cha vyakula kisaki. Ufuatao ni mseto wa taarifa za biashara.
Serikali ya kuidhinisha kilimo na matumizi ya vyakula kisaki huenda ikachochea suluhu zilizojikita kwenye matokeo ya uzalishaji wa kilimo. Kwa sasa mashirika mbalimbali yanatoa uhamasisho kwa wakulima ili kuwawezesha kunufaika kikamilifu na teknolojia ambayo itaboresha shughuli za kilimo. Shirika la usimamizi mwafaka wa ardhi ambalo linahimiza kilimo hai ambacho kinategemea virutubishi asilia linawaelimisha wakulima kuhusu tofauti kati ya kilimo cha kisasa na kile cha vyakula kisaki ili kuwawezesha kufanya maamuzi ya busara.
Here with our farmers and some of our member organization staff to sensitize farmers on issues of GM is because we feel that there is no enough research that has been done on GM food to ascertain that it's safe for human consumption.
Kwingineko, matumizi ya mfumo wa 5G wa mawasiliano humo nchini yanakandamizwa na uchache wa kampuni zilizo na uwezo wa kutumia mtandao huo. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano Ezra Chiloba, hata hivyo, anasema uzinduzi wa mwongozo wa mfumo wa 5G utaziwezesha kampuni hizo kuhakikisha upatikanaji wake kwa gharama nafuu kwa wateja.
Broadband will continue to enable connections that will create more opportunities That will help transform the everyday lives of Kenyans, particularly in a modern economy where new knowledge plays a central role in wealth creation, social welfare, and international competitiveness.
Mwishowe, watu wanaoishi karibu na mbuga ya kitaifa ya Saiwa Swamp wameanzisha harakati ya kupanda miti karibu na kinamasi hicho katika juhudi za kuwahifadhi wanyamapori walio katika hatari ya kuangamizwa. Shirika la huduma kwa wanyamapori linasema hatua hiyo itapunguza mzozo kati ya wanyama na binadamu.
We focus so much on the reforestation and afforestation program because of the underpinning roles that the forestry play in terms of stabilizing the local climate change effects.
So dakta, hujambo na karibu tena sana mtazamaji. Karibu katika Darubini Michezo. Mimi ni @I Lemoka. Shule ya msingi ya Premier ndio washindi wa mashindano ya gofu kwa chipukizi ya Leslie Shaw yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Royal hapa jijini Nairobi. Ulikuwa ushindi wa pili mfululizo kwa Premier baada ya kutoa kombe hilo mwaka jana. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa.
Shali Kimanthi, Junei Maji, Haishan Samani na Mitansh Thaka ilinyakua taji hilo baada ya kujizolea jumla ya alama 249. Ulikuwa ni ushindi wa pili mfululizo kwa timu ya Premier baada ya kutoa kombe hilo mwaka jana kwenye kikosi kilichowajumuisha washindi watatu wa mwaka huu Kimanthi, Samani na Manji. Roslyn Academy ilichukua nafasi ya pili kwa alama 250 huku Oshul Academy na Crawford International zikiridhika nafasi za pili na Channel Wangari alinyakua taji la mchezaji bora baada ya kuandikisha alama 79. Regina Gachora, na ambaye ndiye mwenyekiti wa chama hicho cha gofu kwa chipukizi, aliahidi kuwa mashindano zaidi baina ya shule yataandaliwa.
We are very happy today because last year we only had 6 teams, which means we have grown by over 300%. We are happy to see children playing and growing in the game, and these are the future of Kenya golfers, and we believe that in the next couple of years, one of these children will be the next Kenya Open champion.
Mashindano ya Lyle Shaw hufanyika kila mwaka kwa kumbukumbu za George Lyle Gordon Shaw ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha gofu cha Kenya mwaka 1953 na hufanyika Jumatano ya mwisho ya mwezi Oktoba kila mwaka katika uwanja wa gofu wa Royal Nairobi. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Bila shaka mtazamaji, asante sana Dan Mwendwa kwa taarifa hiyo. Zimesalia hizi siku 24, KBC tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Qatar wakati kipute cha kombe la dunia kitakuwa kinaandaliwa. Na leo hii tunaangazia timu ya taifa ya Hispania ambayo itakuwa inashiriki mashindano ya kombe la dunia kwa mara yake ya 12 mfululizo na itakuwa inanuia kunyakua kombe hilo kwa mara ya pili baada ya kulitoa kwa mara ya kwanza mwaka 2010. Lakini hata hivyo, kocha wa timu hiyo Luis Enrique ametaja kuwa ananuia kuwajumuisha wachezaji wachanga timuni ili kuunda kikosi thabiti. Fainali za mwaka huu za kombe la dunia zitaonyeshwa mubashara katika runinga ya KBC Channel 1 na pia kutangazwa moja kwa moja kwenye redio zote za KBC kuanzia tarehe 20 Novemba hadi Disemba 18 kutoka nchini Qatar. Iko KBC.
Uhispania na ambao wamefuzu kushiriki mashindano hayo ya kombe la dunia mara 12 mfululizo wataingia